Katika yale masharti saba nimebakia moja. Sasa basi, nenda kwenye kaburi la mkeo, kakate sehemu zake za siri, kucha, nywele pamoja na matiti yake, kisha niletee hapa ili tumalize ile kazi ambayo hatukuimaliza.
Hili jambo ni zito sana, ila sawa, nimekuelewa. Nitajitahidi na kuletea hivyo viungo kwa wakati.
Sawa, ila fanya haraka kabla mambo hayajaharibika.
Sawa, nimekuelewa.
Nilikwambia mwili wa ndugu yangu usizikwe mpaka nitakaporudi. Sasa iweje mchukue majukumu ya kumzika ikiwa mimi sijafika kama kaka?
Lakini hatukuwa na namna, tungeacha mwili uharibike ndani. Siku zote hizo nilivyokupigia simu, kwa nini usingefika mapema kama kweli ulikuwa na uchungu?
Nisikilize nikwambie, na tena uiweke akilini. Ni lazima nikaufukue mwili wa ndugu yangu, nipate kujua chanzo cha kifo cha ndugu yangu ni nini. Tena isitoshe, hata wewe unaweza kuwa sababu ya kifo cha ndugu yangu.
Mimi nahusika?
Yes. Iliwezekana vipi uchukue majukumu ya kwenda kumzika ikiwa mimi kama kaka sijafika, na ingali ya kuwa unajua nilikupa maagizo kwamba asizikwe mpaka nifike? Wewe kama nani?
Mimi kama nani? Wakati unajua kabisa mimi ni mkeo. Wewe siku zote ulivyokaa huko ulitegemea nini? Eh? Na mwili hautoweza kufukuliwa. Si unanielewa?
Nisikilize nikwambie, na tena unielewe. Nazungumza kama kaka. Kumbuka kuwa damu ni nzito kuliko maji. Sasa basi, nitatoka hapa na kwenda kulifukua kaburi mlilomzika ndugu yangu. Mimi nitakuonyesha mimi ni nani.
Kazi niliyokupa kaifanye vizuri na usiniangushe.
Kiukweli nimejitahidi kadiri ya uwezo wangu, lakini nahisi kushindwa.
Sitaki kusikia ile kushindwa. Hivi unafikiria mimi napeleka jibu gani kwa mkuu? Hivi atanifikiriaje mimi mkuu? Sasa sitaki kuonekana mpumbavu katika wapumbavu. Kafanye kazi vizuri, na usipofanya unajua kitu gani kitakachokutokea.
Basi nakuahidi nitalifanyia kazi.
Kila kitu kimeshaharibika na mume wangu amesharudi, Ameenda kufukua kaburi. Na akifukua itakuwaje? Lengo letu litakuwaje? Eh?
Nisikilize nikwambie. Huyo ni paka tu. Anatembea na kengele shingoni. Kelele zote anazopiga anazisikia. Analeta mchezo wa kitoto tu. Ninachokuomba, endelea kuwa kimya hivyo hivyo. Tuone mwisho wake utakuwa wapi. Yesi anajifanya mjanja. Yesi anajifanya mtoto wa mjini. Mwache akafukue kaburi.
Hivi unadhani akifukua lile kaburi si atajua kila kitu?
Mimi ndo ngoma. Na ngoma inapopigwa siku zote huvumia mbali sana. Mwache akafukue. Lakini ninachojua hata akienda kufukua lile kaburi hawezi kukuta mwili kuna mwanandani.
Unamaanisha nini?
Inamaanisha nini? Inamaanisha kuwa nikiongea huwa nimeongea. Na hivi ndo nimemaliza. Nifuate.
Pablo, hicho unachotaka kukifanya umekifikiria kweli? Faida na hasara pia. Unaweza ukawa ni kipofu ingawa una macho, na sio upofu tu wa macho, hata wa akili. Sasa basi, usiende kufukua kaburi la ndugu yako, maana hata ukienda kufukua kaburi la ndugu yako hautakuta mwili kwenye mwanandani.
Hivi wewe ni nani na umejuaje ninachokifikiria katika akili yangu na ninachokwenda kukitenda huko? Na kama ndani ya kaburi hakuna mwili, na huo mwili uko wapi?
Unataka kujua mwili wa ndugu yako uko wapi? Kama unataka kujua mwili wa ndugu yako uko wapi, nenda kafukue kaburi la shemeji yako, nikimaanisha kaburi la mume wa dada yako.
Unamaanisha nini? Ina maana nikafukue kaburi la mtu ingali yuko hai?
Na ndio maana nikakwambia toka mwanzo, unaona ingawa ni kipofu.
Pablo, muda mchache ujao kuna jambo zito linaweza kutokea. Endapo watamaliza masharti 7, kwa lugha nyingine kafara 7, kijiji kitanyesha mvua ya damu na haitokatika milele.
Kiukweli ndugu yangu, mpaka sasa nimebaki njia panda.
Kiufupi sielewi cha kukifanya. Nashindwa kuelewa dhamira kuu na malengo yao ni nini mpaka kufanya kitendo kama hiki. Na sielewi dhamira yao ni nini hasa.
Hata kama ukiwaza hautopata majibu. Unatakiwa kupata mwili. Lengo lao ni kupata viungo vya marehemu ili kumaliza jambo lao. Endapo utakamilisha hili, hakutokuwa na mtu yote anayeweza kuwazuia. Unachotakiwa kufanya ni kwenda makaburini kuchukua mwili wa marehemu na kuuleta hapa kabla wao hawajaupata.
Sawa, nitafanya hivyo.
Nadhani sasa utakuwa umeelewa nini nilichokuwa namaanisha kuhusu hilo kaburi. Nenda nyumbani. Mimi kuna kazi nahitaji nifanye sasa hivi.
Sawa, ila usichelewe, maana naona jahazi linazama. Maana hata mpiga kasia amechoka.
Sawa, usijali. Ondoa hofu katika hilo. Kama nilivyokuambia, yule ni mtoto mdogo. Asumbui.
Mume wangu, hichi kitu unachotaka kukifanya bora ungeachana nacho. Najua unajua vizuri kuhusu ile maiti,
Mke wangu, hili swala siwezi kuliacha na wala siwezi kuachana nalo. Yule mimi ni rafiki yangu wa damu.
lakini unajua hichi kitu kitagharimu maisha yako pamoja na maisha yangu mimi.
Narudia kukwambia tena mke wangu, yule mimi ni rafiki yangu, siwezi kuacha kumsaidia kwenye hili.
Basi sawa, nimekuelewa vizuri mume wangu. Basi chagua kitu kimoja, kumsaidia Pablo au kunipa mimi talaka yangu, au kuacha kumsaidia Pablo na kuendelea kuishi na mimi kama mkeo.
Hapana, lazima nimsaidie.
Nisikilize kwa makini. Acha Kuingilia kazi zangu.
Kazi zako zipi? Mbona mimi sijakuingilia kwenye kazi yako yoyote?
Acha kumsaidia Pablo, na ukiendelea nitakuzika hapa hapa.
Unasemaje?
Na usichokijua, mkeo yuko hapa, na maanisha yuko mkononi mwangu. Chagua moja: kuendelea kumsaidia Pablo, mkeo mzike, au uache kumsaidia Pablo, mkeo aendelee kuwa hai.